Mkurugenzi huyo ambaye uteuzi wake ulitenguliwa miaka miwili iliyopita kwa makosa mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa ndani kwa kipindi cha robo mwaka wa fedha 2019-2020 umebainisha upotevu huo, huku ikionyesha aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kutumia fedha hizo kwa nyakati tofauti katika matumizi binafsi bila ya kufuata utaratibu wa serikali.
Huko tena kwenye halmashauri yetu kuna maeneo mengine amefanya akiwa kama mkurugenzi hayo ya kuandika toa hela kwa ajili ya kazi hii, lakini kuna maeneo mengine hela hizo pia alikuwa anaziomba kwa matumizi yake binafsi, vimemo vile vinaonekana. Kwa hiyo tumemwagiza hapa mkurugenzi amwandikie mwajiri wake alipe hizi hela, kwa sababu wakati yupo, kama mnakumbuka hii hoja, unajua defaulters zimeanza toka 2016 kitu kama hicho, 16 17 nadhani. Wakati yupo tulishampa maelekezo haya matumizi ambayo uliyafanya kama mkurugenzi kinyume cha ile utaratibu, si wangeandika madokezo ya zile kazi?
Msimamo wa serikali ni kuhakikisha hatua kali za kisheria zinachukuliwa kwa watendaji ambao wamekuwa wakikiuka maadili ya uongozi wa umma.
Utaratibu ni kwamba tunaandika barua kwa katibu tawala mkoa wa Morogoro kumuomba yeye amuombe katibu mkuu TAMISEMI amrudishe Sudi Kihindi. Huo ndio utaratibu. Asante mheshimiwa.
Tumefanya kazi kwa pamoja, tumeendelea kupeana ushauri kwa pamoja na tumeendelea kuwa pamoja.
Lakini pia ametoa maagizo hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kikao chako tukufu, mimi nikiwa kama mkurugenzi basi nimeyapokea.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.